Update Channel 10 bado unaitazama right now. Mimi naitwa Nelson Munema, saa 12 mpaka saa 1. Leo tunatembelea wanavyuo mbalimbali ili watuambie wamejipanga vipi na siku ya kesho ambayo mkuu wa mkoa ametuandalia bonge moja la show pale Mlimani City. List ni kubwa, Billnass, Shilole, Diamond Platnumz, Rayvanny, unajua watu kibao kesho wanamaliza. Lakini wakati na mmoja kati ya wanafunzi aliniambia hapa DIT kuna superstar ambaye anafanya ngoma kali na wanamkubali chuo kizima. Kumbe mchizi wenyewe bwana mwanetu kabisa anaitwa Jib Kanta. Alimba Sawala, kumbe ndo mchizi ambaye anawakamata hapa DIT nzima nasikia.
Yeah.
Inakuwaje?
Safi kabisa, mission aje?
Kama kaa.
Poa poa kabisa.
Una heshima kubwa sana hapa chuoni.
Yeah, si unajua kazi.
Eh?
Yeah, kazi kazi.
Unawapigaga mavoko madarasani au ni aje?
Ah, darasani tunasoma ila tukiwa nje ni swag, vocals nini, yani watu wanaenda high unajua.
Eh. Changamoto ni ipi ya kufanya mziki wakati unasoma?
Ah, changamoto kubwa ni pale unapokuwa darasani alafu watu wanaanza kuchukulia kama msanii. Unajua inatakiwa uwa treat vizuri kwamba wao wanakukubali, lakini sometimes wakukubali sana pia teacher anaweza kamind akafanya nini. Lakini na manage muda wangu vizuri. Kwa hiyo muda wa party nafanya party, muda wa darasani napiga buku nini, napiga test fresh, mambo yanaenda.
Sawa, labda kwa upande wako ukizungumzia issue ya kesho ambayo tunaenda kuenjoy pale Mlimani City.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Umejipangaje mzee?
Yaani ujue kitu kwanza ni amsha. Afu ujue kitu hiyo ni mara ya kwanza ujue. Afu ni idea moja bonge kubwa sana. Sijui alifikiria nini. Na mshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda sababu anaenda kutukutanisha wanafunzi wa vyuo tofauti. Ni pale baada ya wote kupiga misuli, yani kesho ni kuweka pen down. Tap. Tuenda kupiga bata yani. Kwa hiyo kesho namshukuru sana. Ujue kuna discount. Kwa hiyo vile vitu vyote vilikuwa napigwa bei kubwa, oh sina pesa sina nini, kiingilio ID. Sasa una ID mwanachuo, yani pale unapiga ID na mpunga kidogo tunakupata vitu vikubwa.
Rembo kabisa huyu, inakuwaje?
Shwari kabisa, kama dawa.
Kama kaa, mimi naitwa Nelson Munema kutoka Channel 10.
Naitwa Dorcas John.
Nipige mkwala nawe kwamba mimi Dorcas John napiga kozi fulani tetemeke kidogo.
Dorcas John, mining engineer, second year.
Hai, engineer eti.
Yeah, of course.
Sawa, kesho tunaenda ku refresh mind pale Mlimani.
Kama kawaida.
Umejipangaje?
On my side tumejipanga vizuri kabisa.
Sauti kidogo.
Tumejipanga vizuri kabisa. Sisi kama na DIT. So unajua baada kila mtu refreshment anapenda na tumefurahi kwa sababu ni fursa ya kipekee haijawahi kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndio mara ya kwanza kabisa.
Nasikia mna msanii mkubwa sana hapa nani hapa DIT ni nani?
Yeah, tunaye msanii mkubwa anaitwa Matamtam Classic MTC. Yeah.
Na mwingine?
Mwingine pia yuko Kimkata. Yeah, na wengine wengi pia bado wanakuja upcoming wapo. DIT of course ina wasanii wapo wengi.
Nikikwambia unitajie vitu vitatu ambavyo kesho utaenda kuenjoy, utaniambia nini na nini na nini? Cha kwanza?
It's a lot of things.
Yeah.
Ni vitu vingi kabisa. Ni cha kwanza the music. I'm going to enjoy the music there. I'm going to dance. Vitu vingi nitaenda kupata marafiki wapya of course. There nitakutana na watu wa vyuo vingine. Ya kwa hiyo ni moja ya kuendeleza uhusiano wangu mimi kama mwana DIT na watu wa vyuo vingine. Kwenda na kupata mahusiano mapya na watu wengine huko, yaani marafiki wapya kwa maana nyingine. I think umenielewa.
Nini hapo naona lensship, smarts, ni nini kinafanya?
Niko najisomea tu.
Unajisomea. Una uwezo mkubwa sana, ile cramming capacity yako nasikia kubwa sana.
Sio kuclaim tu, lazima uelewe unachokisoma.
Sasa umesoma sana na kesho inabidi uka refresh mind pale Mlimani City. Umejipangaje?
Kwenda lazima kwa sababu tumepewa opportunity ya kukutana na marafiki ambao wako vyuo vingine, tukae tushare mawazo, tujue nini jinsi gani tunaweza kujijenga sisi kama vijana.
Okay. Kwa idea hii ya mkuu wa mkoa, idea moja kubwa sana ambayo mnakutana kwa pamoja mna share idea. Unaweza kumwambia nini mheshimiwa?
Zoezi liendelee ili vijana wakae pamoja, wajuane, wa share experience mbalimbali za vyuoni.
Of course kwa sisi tutaenda kucheki fursa ambazo mkuu wa mkoa kaandaa, twende tukajionee kaandaa nini, kwa nini katengeneza kongamano kama hilo, ana kusudi gani, tutaenda kujionea.
Unaenda na wanao au utakuwa peke yako?
Of course tutakuwa na washikaji hapa kama kawaida.
Na list ya wasanii umesikia? Vitambulisho msisahau sasa.
Poa poa.
Au unaambiaje? Mkuu wa mkoa mnamwahidi nini hapa live Channel 10 moja kwa moja?
Haina shida. Of course cha kusema tu kwamba kitu ambacho amekiandaa tutaenda kukishuhudia sisi wenyewe kwa macho.
Tu sasa mnaanza kuzingua brother. Wao wanakimbia, unawaambiaje rafiki yangu? Wanakimbia kamera eti.
Sijaelewa kuna shida gani, labda ungeniambia.
Inakuwaje? Mimi naitwa Nelson hapa kutoka Channel 10.
Shwari kabisa. Naam.
Unaitwa nani na
Naitwa Yese Akbod.
unasoma kozi gani hapa?
Nasoma mawasiliano angani.
Yaani kama mtulivu mtulivu fulani hivi.
Yeah, of course mimi ni mtulivu.
Kesho wanavyuo wote mnakutana sehemu moja Mlimani City kwa ajili ya kuenjoy, imefanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Labda ungependa kumwambia nini kuhusiana na siku ya kesho?
Ningemwambia karibu sana kwa sababu lazima tutumie nguvu kubwa kuwekeza kwa vijana. Na tunafanya kitu cha uhakika kwa maana kwamba kuwekeza kitu cha msingi ndani yao ambao kinaweza kuwasaidia.
Sawa, kuna wasanii kesho kama kina Diamond Platnumz, kina Shilole, Billnass, wanavyuo wote mmeitwa mkaenjoy pale. Unasemaje hii?
Mwaliko huo ni mzuri kwa maana kwamba watu wengi wanapenda burudani. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa watu kushiriki kwenye kupata burudani za kawaida. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Kwa idea kubwa kama hii ya mkuu wa mkoa ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia atanue wigo zaidi ya burudani na masuala ya vipaji vya mziki. Kuna mambo mengi hasa kwa mfano kama chuo chetu kinadili na mambo ya teknolojia. Kwa angefanya hata exposition kwa ajili ya masuala ya teknolojia, wanafunzi wanakuwa na maonyesho ya kuonyesha vitu ambavyo wanavifanya. Kwa sababu wengi wa waimbaji na mimi wanaoenda kupresent kwenye hizo concert sio wanavyuo, ni waalikwa kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo natamani hata wakati mwingine wawepo watu ambao wana expose teknolojia ya ugunduzi wa vitu wanavyofanya kutokana na sera za nchi yetu, kama walivyosema wenyewe wanataka uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ukishasema unataka uchumi wa viwanda, maana yake lazima uingie kwenye teknolojia ili uweze kufufua viwanda vidogo vidogo. Sasa hivi viwanda vidogo vidogo vinatokana na watu ambao ni wanachuo ambao wanafahamu hata modifications za baadhi ya vitu. Kwa hiyo maana yake wakianza kuexpose vitu kama hivyo ni jambo la muhimu sana na itasaidia wengi watakuwa na moyo hata kusoma masomo ya uhandisi ya science ambao watu wanakimbia.
Asante sana kwa wazo lako bro.
Haya.
Elekea tarehe 2 ambayo ni kesho pale Mlimani City, wanavyuo wote Dar es Salaam wanaungana kwa ajili ya kusherekea, wasanii kibao kina Diamond Platnumz, Billnass, Shilole. Tuko DIT, moja ya vyuo vikubwa kabisa hapa Dar es Salaam, na tunabonga pia na washikaji wamekaaje, wanaipokea vipi siku ya kesho, wako tayari nao kivipi? Ni aje bro?
Ah, safi tu.
Mimi naitwa Nelson Munema, unaitwa nani?
Naitwa Adam Shomari.
Adam, kesho umejipanga vipi kuipokea?
Ah, kesho naona ni siku nzuri, tutakutana na washikaji ambao tushasomaga nao. Watu.
Umepoa poa fulani hivi brother.
Ah, si unajua tu leo tumudi, si unajua? Yeah.
Kwa hiyo ikoje ikoje yani?
Naona itakuwa vizuri tu, itakuwa shangwe. Tunaenda kumwaga Diamond Platnumz, sio nasikia atakuwepo kwenye show, si ndio? Tumejipanga vizuri tu.
Nasikia hapa kuna makundi makundi ya washikaji mnaenda pale kusherehekea kwa pamoja. Sijui kwa upande wako wewe na wenzako ambao mmejipanga mkasherekee.
Ah, mimi washikaji wapo tunanipanga kwamba lazima tutokee tukaangalia event.
Wana kibao.
Wana kibao tu.
Unaizungumziaje idea ya mkuu wa mkoa kuwakutanisha wanavyuo?
Ah, idea naona ni nzuri sana kwa sababu inajenga ushirikiano baina ya vyuo mbalimbali tunakopo pamoja na baadhi ya watu ambao tumesoma shuleni kama advance au O level, kupata nafasi ya kukutana na kuonana, tunapeana idea mbalimbali, na kuta labda wewe unasoma engineering, wewe unasoma udokta, wewe unasoma mambo ya lawyer, kwa hiyo tunakuwa pamoja.
Asante sana bro.